Akizungumza na wanafunzi hao, afisa ustawi wa jamii wilaya ya Tanganyika ameeleza kuwa wazazi kuwaacha watoto nyumbani na kuwatelekeza ni moja kati ya vitendo vya ukatili.
Kwa mtoto ambaye labda ametelekezwa na baba yake, ameachwa na familia, baba ameenda kupiga kula kunywa kula nini? Kula nini? Kaacha watoto nyumbani, hatunzi watoto, ameamua kuacha watoto, tunaita ukatili. Ufanyaje? Mwingine kuna ukatili sasa hivi unasema ukatili kwa nini jamani? Teknolojia, sawa kuonyeshwa picha za ngono. Wewe unaanza kuelekezwa mambo ambayo hukustahili, unajazwa vitu ambavyo hukustahili. Tunaelewana? Unafanywa nini? Ukatili.
Kwa upande wake, Bi Sauda kutoka katika taasisi isiyo ya kiserikali ya Tuelimike amewaeleza wanafunzi hao athari za vitendo vya ukatili pindi vinavyotokea kwa watoto hao na kuwataka kutoa taarifa pindi wanapoona viashiria vya vitendo vya ukatili kabla havijawakuta.
Mwisho wa siku inaathiri mwenendo wake wa kujifunza. Anaweza akawa alikuwa labda namba 3 bora, lakini anaenda anashuka, anaenda anashuka. Mwisho wa siku mnaweza mkampoteza kabisa, akawapo hayupo tena shuleni, mkamkosa akaacha shule ghafla. Sawa jamani? Yaani anapokuwa na wenzie anaona kama vile anahisi wanajua kwamba mimi nimebakwa, yani vile. Kwa anakuwa na wasiwasi, ana uoga, anashindwa kushiriki baadhi ya matukio na wenzie. Umeona? Kwa hiyo ni athari mojawapo kubwa sana. Sawa? Athari nyingine ni kifo. Inaweza ikatokea kifo kwa yule aliyetenda au wewe uliotendewa. Ukafikia sehemu ukashindwa kustahimili. Sawa, ukashindwa kustahimili yale mawazo ambayo yanakuzunguka kila siku, ukashindwa kustahimili kabisa. Mwisho wa siku ukaamua kujiua. Lakini pia unaweza ukachukia jinsia ambayo imekutendea huo ukatili. Kama ni wewe mwanamke utawachukia wanaume. Kama wewe ni mwanaume umetendewa na mwanaume mwenzio, basi utawachukia wanaume. Umeona? Kwa hiyo inaweza ikapelekea ukawa na chuki na watu wale. Unaweza ukaendelea kukua hadi kwenye jamii ukasema mimi sintokaa nikaja kuolewa. Yaani bado inakutesa kisaikolojia kwa sababu tayari umeshachukia ile jinsia, unajua kabisa wote wako vile.
Kulingana na kampeni hii ya siku 16 ya upingaji wa ukatili wa kijinsia, tunazungumzia kwamba mtoto ni kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 17. Lakini anapofikia miaka 18, na maana anakuwa mtu mzima. Kwa hiyo hutakiwi kuolewa au kujihusisha na mambo yoyote ya nini? Ya mapenzi katika umri wa miaka mingapi? Chini ya umri wa miaka 18. Ila hata kama umefika miaka 18, kama bado uko shule, huruhusiwi kujihusisha na mambo ya nini? Ya mapenzi mpaka ufikishe nini? Umalize shule ndio unaweza kuendelea mambo mengine. Kwa hiyo utenge kati ya nini? Ya shule na mapenzi, ndio? Kwa hiyo tunazungumzia ndoa za utotoni. Mnatakiwa msijihusishe na ndoa za utotoni kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 10 na ngapi? 17. Hata kama ni zaidi ya miaka 17, ila kama uko shule unatakiwa usijihusishe na nini? Na mapenzi, ndio?
Wanafunzi hao wa shule ya sekondari Mpanda Ndogo wamesema kuwa elimu walioipata imewasaidia kujua athari za ukatili wa kijinsia na kuahidi kutoa taarifa pindi waonapo viashiria vya vitendo hivyo.
Wa kidato cha tatu katika shule ya Mpanda Ndogo Sekondari. Nikifanyiwa ukatili shuleni, naweza kuripoti kwa mkuu wa shule. Nikimkuta mdogo wangu kafanyiwa ukatili wa kijinsia, tamwambia mama akaripoti kwenye kituo cha polisi au kwenye wale ambao wanamzunguka viongozi mbalimbali.
Kwa majina naitwa Baraka Mlida Maenga, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Ukatili wa kijinsia husababisha wanafunzi anaweza hata kuacha shule. Kwa mfano walimu hata anapoingia darasani kila siku anakuambia we hauna akili, ni mojawapo ambayo inasababisha wanafunzi kuweza kuacha shule.
Kwa majina naitwa Lucia Selemani Kakolo, ni mwanafunzi katika shule ya sekondari Mpanda Ndogo. Hatutakiwi kuonesha ukatili, na kama ikitokea kuna ukatili natakiwa tutoe taarifa katika sehemu husika, mfano vituo vya polisi.
Mtandao wa waandishi wa habari wanaofanya habari za ukatili wa kijinsia na utunzaji wa mazingira katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia wameendelea kutoa elimu huku wakiambatana na viongozi mbalimbali wa halmashauri ya Tanganyika Pamoja na taasisi isiyo ya kiserikali ya Tuelimike, lengo ni kutoa elimu kwa jamii ili kuachana na vitendo hivyo vya ukatili wa kijinsia. Ikumbukwe kuwa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia zimeanza Novemba 25 mwaka huu na inatarajiwa kutamatishwa Disemba 10 mwaka huu. Nikikuhabarisha Sauti ya Katavi, mimi Ana Milanzi, Mpanda Radio FM.